Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Ukiwa bado kama unajienjoy hivi kupata burudani kama sio burudani, na ile moja kubwa ambayo inayokuletea zile zote karibu kuweza kuzipata pia. Mimi naweza nikasema ya kwamba wewe ndo moja kati ya mkubwa sana ambaye nakuthamini pia kuheshimu kwa ajili ya kuweza kupa zile zote habari ambazo pia zimekula trend ya maana kabisa kuweza kutrend katika mitandao mingi sana ya kijamii, si ndivyo? Lakini design kama mimi napendaga sana kuheshimu yale ambayo wanayosema wahenga. Unajua wahenga ni wale ambao wametangulia kuliona jua zamani na vile vile wamekwepa mishale mingi sana mpaka this time around, kama wanakuwa wanajua vitu vingi sana hivi. Mhenga anaweza kuambia kwamba kuna kitu fulani ambacho kita happen katika mwaka ujao, lakini mwisho wa siku hivi kama utachukulia poa na kinakuja kutokea pale pale. Tunarudi pale katika pointi ya kwanza ya kwamba neno ningejua linakujaga mwisho wa safari. Lakini mimi nikahisi kwamba wahenga, hii wahenga imekaa kama vile kiswazi swazi fulani hivi, lakini kumbe kuna wahenga pia wenye swag, au sio? Kuna wahenga fulani hivi ambao pia ni foreign design. Kama nimejaribu kugugo hiyo kitu hivi alafu nikaipata kabisa mubashara, si unajua zile. Kuna mhenga mmoja hivi ambaye ana swag zake alisema ya kwamba fake it until you make it. Nikarudi tena katika makabrasha ya kwangu nikawaza kwa nguvu ya kwamba amesema fake it until you make it, kumbe sio dhambi kufake. Unaweza ukafake sana, mwisho wa siku wakaja kumake OG, si ndivyo? So mi nikasema ya kwamba kwa wale ambao wana fake, mwisho wa siku wajaribu kufake fake we, alafu waje wa make it OG, alafu maisha mengine pia yaweze kusonga. Lakini nowadays nimeona imebadilika kabisa, imekuwa fake it until you fake it, yani imebakia pale pale. Hakuna mtu ambaye ana maisha ya kwake OG kabisa katika mitandao ya kijamii huko ma Instagram, kama kila mtu hivi anamiliki magari makali, kila mtu anamiliki nyumba kali, kila mtu anavaa nguo kali, na sijawahi kuonaga hata siku moja mtu yuko sehemu ya kijingajinga. Watu wako kwenye mahoteli, watu wako kwenye mavocation tofauti tofauti, yani kama design wanakula sana maisha. Mimi nikasema ya kwamba ingekupogi ndio hivyo Tanzania wote au watu wote ambao wanapostiga mavitu makali makali ya malocation makali makali, ndio ingekuwa ndio maisha ya kila siku. Mimi nahisi ya kwamba Tanzania ingekuwa ni bonge moja la nchi, nchi ya walabata, kwa sababu sijai kuonaga mtu ameposti kitu kama yuko kwenye mashamba hivi au anapigika kwenye mazege hivi. All in all ndio hivyo bana, wale wamebakia saizi fake it until you fake it, sio kesi wala sio den. Lakini mwisho wa siku sasa likatokea zengwe hapo mjini Instagram kuweza kumhusisha huyu jamaa design kama amekuja kuwa maarufu sana, alafu maarufu wake hivi ni mtu fulani anafanya comedy. Zile comedy zake sio comedy kama kazi, no, yani comedy ni maisha yake ambayo aliyazoea kila siku. Lakini vile vile alipita pita pale kwenye Big Brother na akaweza pia kuchukua lile taji na kuja nalo. Wanamuitaga Idris Sultan, si ndivyo? Moja kati ya mtu ambaye anapendaga sana kukosoaga watu wengi. Alikuwa bana katika maongezi yake bana aliongeongea hivi, alafu mwisho wa siku akajikuta amemchafua sana Jacqueline Wolper, kuweza kumuongea Jacqueline Wolper kwa mambo fulani hivi ambayo kikweli yalipomfikia Jacqueline Wolper kama akufurahia hivi kuweza kusikia ile sentence ambayo aliweza kuiongea Idris Sultan, kusema ya kwamba Jacqueline Wolper ni mwanamke fulani ambaye mbongo movie anayependa sana kufake fake mambo, waga maisha yake hayapo original hata kidogo. Mara nyingi utamkuta Jacqueline Wolper amepiga picha zake akiwa yuko uwanja wa ndege, lakini hajawahi kusafiri na ndege. Anakwenda tu airport kupiga picha, alafu end of the day anarudi katika maskani yake ambayo anayoishi. Ndio kitu ambacho Idris Sultan alichoweza kukisema dhidi ya Jacqueline Wolper. So kama Wolper hivi akaweza kumfika hapa, na katika ile iftar ambayo ilikuwa imeandaliwa na Harmonize Design, kama Wolper aliweza kuongea hivi kuhusiana na hicho ambacho alichoweza kukisema Idris Sultan, na kuweza kusema kwamba Idris Sultan design kama anamdisi kwa kitu ambacho asichokijua, lakini all in all yeye ni mwanamke ambaye ana fight na vile vile pia anapiga dili zake nyingi sana. Anaweza pia vile vile kumpa shavu huyu anajiita Idris Sultan, kwa sababu akaongezea kusema kwamba kwa sasa hivi Idris Sultan kama vile ana maisha hivi, na mwisho wa siku Idris alikuwa labda anasumbua kipindi kile ambacho alikuwa ametoka Big Brother Africa, lakini kwa sasa hivi zile mbanga za Big Brother Africa kama zishazima hivi, alafu tena hana kimbilio lingine lolote la kuweza kusukuma maisha hapo town. Ndio kitu ambacho alichoweza kusema. Na akasema tu ya kwamba huyo Idris ambaye anakaa kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuongea ongea vitu vingi, yeye pia ana uwezo wa kumchukua alafu na kumweka ndani. Yeye kama mwanamke ana jeuri hiyo. Ila kwa sasa hivi Idris hana uwezo wa kumchukua Jacqueline Wolper na kumweka ndani kwa sababu tu hana pesa. Angekuwa na pesa lazima angejishobokesha kwa Jacqueline Wolper na angemchukua ili aweze kuwa pamoja. Ndio jibu ambalo aliloweza kulitoa Jacqueline Wolper kwenda kwa Idris Sultan. So tunarudi pale pale bana. Unaona kabisa ya kwamba mtandaoni bana kuna maisha yake mengine ambayo pia watu wameyazoea, tofauti na hii reality ya life ambayo kila siku tunakuwa tunaishi. Watu kama wanafanya vitu vingi hivi, lakini mwisho wa siku ni kutafuta ule umwamba tu, na vile vile waweze pia kujitambishia kwamba tuna own 1 2 3, na vile vile pia maisha ili yaweze kwenda inabidi kitu 1 2 3 pia kiweze kufanyika, si ndivyo? Kwa upande wako mimi najua ya kwamba watu wengi hampendi kuoga original, lakini kwa original ni jambo fulani hivi kubwa la msingi sana, si ndivyo? Hebu niambie ya kwamba wewe ni sehemu gani ambayo una fake sana, yani unajua zile ni sehemu gani ambayo una fake sana? Sababu tunashuhudia mpaka wengine design kama wanaweza kudanganya, hata mtu akawa amepita sehemu akuta mjengo wa mtu mwingine akauposti kwenye mitandao, bana, niko saizi niko busy najenga, unajua zile, yani mambo kama ni mengi hivi, alafu muda unakuwa ni mchache, alafu mwisho wa siku tunadanganyana mpaka tunajidanganya sasa wenyewe, na kama sio poa sana. Just drop your comments hapo chini, alafu uweze pia kuniambia lolote. My name is African Ruben. Zaidi ya yote pia unaweza kaniita Kenny the Conscious. Lakini mimi ndo the king of social media. Design kama lazima tutaelewa hiyo ambayo nimekuambia. Ila usisahau kulike, kucomment, but kubwa zaidi inakubidi basi uweze kusubscribe, au sio? Kwa sababu chini ya video kwako hiyo batani nyekundu hapo ambayo andikwa subscribe unaibofya mara moja, end of the day itakupa kengele. Kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. So wewe utakuwa ni mjanja tena pekee na wa kwanza.